Karibu katika kona ya michezo, na moja kwa moja basi tuanze na fainali ya kombe la shirikisho barani Africa, ambapo wachezaji wa timu ya Dar Young Africans ya Tanzania wameahidi kupambana vikali katika mchezo wa marudiano wa fainali ya kombe la shirikisho na kupindua matokeo dhidi ya timu ya USM Alger ya kule Algeria kesho mjini Algiers, Algeria. Yanga ambayo itakutana na Waalgeria kwenye uwanja wa Stade du 5 Juillet 1962 kuanzia saa 10 jioni kwa saa za Tanzania, iliondoka nchini humo jana kwa ndege ya Air Tanzania Boeing 787 Dreamliner iliyotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan. Timu hiyo ya Tanzania inahitaji ushindi wa mabao 2-0 ili kuchukua ubingwa huo. Ikiwa watashinda bao 2-1, basi mechi itakwenda dakika 30 za ziada na matokeo yakibaki hivyo, basi yataamuliwa kwa penalti. Katika mchezo wa kwanza uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, timu ya Yanga ilifungwa bao 2-1. Na kwingineko, kocha wa timu ya Barcelona Xavi Hernandez amesema Lionel Messi ataamua wiki ijayo ni wapi ataendelea na kazi yake, na kuongeza kuwa klabu hiyo ya Catalan bado ina nia ya kumsajili forward huyo iwapo ataamua kurejea. Messi mwenye umri wa miaka 35 anacheza mechi yake ya mwisho kwa Paris Saint-Germain siku ya Jumamosi kabla ya kuwaacha mabingwa hao wa Ufaransa kama mchezaji huru baada ya miaka miwili huko Paris. Timu za ligi kuu ya hapa Marekani, Inter Miami na Barcelona pia wanataka saini yake. ESPN iliripoti mwezi Aprili kwamba Messi anafikiria ofa kubwa kutoka klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia, ingawa baba yake Jorge alikanusha ripoti kwamba alikuwa amekubali dili hilo. Messi alikaa Barcelona kwa miaka 21 na kuisaidia klabu hiyo kushinda mataji 35, lakini aliondoka kwenda PSG Agosti 2021 kutokana na matatizo ya kifedha ya klabu hiyo. Na tukielekea kwenye ligi ya mpira wa kikapu Marekani, NBA, mchezaji Nikola Jokic alikuwa mchezaji bora wakati alipoweka rekodi ya pointi za 200 mara tatu katika asisti na rebound. Timu yake ya Denver haikuwahi kuonekana kama inaweza kupoteza mchezo mbele ya umati wa watu wao wa nyumbani katika mchezo wa kwanza wa fainali wakicheza kwa mara ya kwanza katika miaka 47. Mchezo huo umeweka Denver mbele kwa mchezo 1-0 dhidi ya Miami Heat katika mfululizo bora wa michezo 7. Jokic aliibuka kidedea akimaliza na pointi 27, assist 14 na rebound 10, huku Heat wakiwa hawana majibu kwa Mserbia huyo mwenye umri wa miaka 28. Na kwingineko, mchezaji Karim Benzema alikataa kuhusishwa na uvumi kuhusu uwezekano wa yeye kuondoka kwenda Saudi Arabia baada ya miaka 14 katika timu ya Real Madrid. Mshikilia rekodi huyo wa mpira wa dhahabu alipokea tuzo ya Barca Legends siku ya Alhamisi, kombe la kuheshimu taaluma yake na kutambua mchango wake katika soka nchini Hispania. Mfaransa huyo amekuwa akitajwa kuhusishwa na taarifa za kutaka kuhamia Saudi Arabia. Mechi ya mwisho ya Madrid ya La Liga msimu huu kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu inaweza kuwa mechi ya mwisho kwa nguli huyo. Kando ya Benzema kuna Luka Modric, wote washindi wa Ballon d'Or, pamoja na Toni Kroos na Marco Asensio, wote wako kwenye kandarasi zinazomalizika mwishoni mwa mwezi Juni. Klabu na wachezaji wameripotiwa kutoka wakiwa kwenye mazungumzo kuhusu mustakabali wao, lakini hakuna kilichoamuliwa rasmi mpaka sasa. Sunday Shomari.